السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف العواذر والبواد، زينة النواد، حوى معاد وحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وأدى لحنا على كل الشفاء، وعد زعرته أسطورة لتلقاها رواة عن رواه. أما بعد إخوة الإسلام عباد الله، أما بعد إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah azza wa jalla, waitibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye ndiye ameumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla ametujalia maisha mafupi ya kuishi hapa duniani. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, ilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Inategemea na yeye aliishi vipi hapa duniani. Kama aliishi kwa kumcha Allah azza wa jalla, basi mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira. Kama aliishi kwa kumuasi Allah azza wa jalla, basi mambo yake yatakuwa mabaya hapo kaburini mpaka akhira. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla ametupa amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Allah azza wa jalla anasema, inna aradna al-amana, hakika hii amana, ala samawati wal ardi wal jibal, tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima.
Kuwa amana wa amalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula, tukampa mwanadamu hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Ndugu zangu katika imani, kwa nini ni mjinga? Ni mjinga kwa sababu ameiacha amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Ndugu zangu katika imani, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ibn Adam, enyi wanadamu, a'ti rabbaka, namtii Mola wenu, fatusama aqilan, mtaitwa wenye akili, walitawaswina wala msimuwaswi, fatusama jahilan, mtaitwa wajinga. Allah azza wa jalla anasema, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah, wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, asili ya sisi binadamu tulikuwa tupo katika dunia hii. Asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika dunia hii. Kwa neema yake Allah azza wa jalla akatupa uhai, makusudio kutupa uhai ili tumwabudu yeye Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, ni nini maana ya kumwabudu Allah azza wa jalla? Ni nini maana ya kumwabudu Allah jalla fil ula? Ni kufuata maamrisho yote aliyotuamrisha Allah jalla wa ala kupitia mtume wetu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na makatazo yote aliyetukataza Allah jalla fil ula. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, haya maisha ya duniani siyo maisha ya milele, ni maisha ya kupita tu. Allah azza wa jalla anasema, wama alhayatu dunya illa almatau lghurur, haikuwa hii dunia illa ni mapito. Ndugu zangu katika imani, sisi hapa duniani tunapita tu, hapa duniani tunapita. Allah azza wa jalla anasema, kullu nafsi dhaikatul mauti, kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi lazima itaonja umauti, kila nafsi lazima itaonja umauti. Makusudio ya Allah azza wa jalla kutupa uhai kwa mara ya pili tena baada ya kufa, ili yeye Allah azza wa jalla akatuhesabia amali zetu tulizozitenda katika uhai wa maisha ya hapa duniani. Kama uliishi kwa kumcha Allah azza wa jalla, basi Allah azza wa jalla atakuingiza katika pepo yake kwa salama na amani. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah azza wa jalla atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuingia katika janna yake. Kama uliishi kwa kumwasi Allah azza wa jalla, basi Allah azza wa jalla atakuingiza katika moto wake. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah azza wa jalla atunusuru na moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, na tuogopeni dalili Ya Kiyama. Qala Allahu ta'ala, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati kauli ya Allah tabaraka wa taala itakapokamilika na tutamtoa mnyama kutoka ardhini, mnyama huyo anaongea tena, mnyama huyo anaongea na atawaongelesha binadamu wote kwa lugha zao walizokuwa wakiziongea hapa duniani, kwa sababu wanadamu hawana yaqini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwa Sheikh Abu Jafari Muhammad ibn Jariri Tabari katika tafsiri yake Hasan al-Basri alimsifia mnyama huyo na akasema kuwa kichwa chake ni kichwa cha ng'ombe na macho yake ni macho ya nguruwe na masikio yake ni masikio ya tembo na masikio yake ni masikio ya tembo na shingo lake ni shingo la mbuni na kifua chake ni kifua cha simba na rangi yake ni rangi ya chui, rangi yake ni rangi ya chui na muonekano wake ni umbo la paka na miguu yake ni miguu ya ngamia na mkia wake ni mkia wa kondoo. Miguu yake ya mbele ni urefu, miguu yake ya mbele na ya nyuma ni urefu wa dhiraa 12. Tena mnyama huyo kwenye mkono wake wa kulia atakuwa ameshika fimbo ya Nabii Musa na kwenye mkono wake wa kushoto atakuwa ameshika pete ya Nabii Suleiman. Mnyama huyo hatamuacha muumini yoyote ila atamweka alama nyeupe kwa ile fimbo ya Nabii Musa. Inamaanisha yeye ni mtu wa peponi. Na mnyama huyo hatamuacha kafiri yoyote au Muislam ambaye asiyefanya ibada, ila atamweka alama nyeusi kwa ile pete ya Nabii Suleiman. Inamaanisha yeye ni mtu wa motoni, na alama hiyo haitafutika kwa chochote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.